Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni Halima Bulembo amepongeza shule ya Malaika kwa kuitika wito wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya uwekezaji upande wa elimu. Ameyasema hayo katika uzinduzi wa uwanja wa kisasa katika shule ya Malaika iliyopo Kigamboni Magogoni.
Niwapongeze kwa uwekezaji mkubwa shule ya Malaika ambao mmefanya. Ni shule nzuri, nimefurahia wakati wote ambao niko hapa, na niwaahidi kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatuelekeza sisi wasaidizi wake kuendelea kuwasaidia wawekezaji wote wanaokuja nchini wawekeze kwa amani, furaha na upendo. Kwa kama mimi msaidizi wake niwaambie uwekezaji wowote ambao mtaendelea kufanya, tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuwasaidia kuhakikisha mnafikia malengo yenu bila wasiwasi wowote. Na baada ya kusema hayo, niseme sasa rasmi nimezindua kiwanja chetu leo. Malaika oye! Nawashukuru sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Malaika School Nasra Abdul Halim Zaharani ameishukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza mazingira rafiki ya uwekezaji katika sekta ya elimu. Hata hivyo, Nasra Abdul Halim Zaharani amewashukuru wazazi kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa shuleni hapo.
Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka mazingira rafiki kwa ajili ya uwekezaji wa shule binafsi hususan kwa wilaya ya Kigamboni. Lakini pia nataka kuchukua fursa hii kushukuru wazazi wa wanafunzi wetu wa Malaika Schools kwa ushirikiano wao mkubwa ambao wanatupa, na bila wao tusingeweza kufika hapa. Siku ya leo Sports Day tumezindua uwanja wetu wa mpira, lakini pia tumepata heshima kubwa ya kuwa na mgeni rasmi wetu Mheshimiwa DC Halima Bulembo kutuzindulia jambo letu hili. Na kumalizia, napenda sana kuwakaribisha Malaika Schools Kigamboni ambayo ipo Magogoni, na tunapokea wanafunzi kuanzia baby class, daycare mpaka darasa la 7. Karibuni sana Malaika Schools, tupo kwa ajili yenu wazazi, tuna mazingira marafiki na mazuri sana. Karibuni.
Mtoto anapotoka nyumbani akija kujiunga hapa anakuwa yuko tofauti kidogo, kama vile kujitegemea, akiwa unamwandaa asubuhi kwenda shule, unaona kabisa kuna effort imeongezeka juu ya hapo. Hapo hapa pia ndo tunapoibua vipaji vya watoto. Ukija hapa mtoto vile kwenye michezo mbalimbali ndo utapoona vipaji vya mtoto. Kama mtoto ana kipaji cha kukimbia, hapo ndo utapogundua kipaji cha mtoto wako anapenda nini.